Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema hayo wakati alipokutana na kufanya mazungumzo na balozi mdogo wa Umoja wa Nchi za Falme za Kiarabu Zanzibar, Balozi Saleh Ahmed Al-Hemeiri aliyefika kujitambulisha ofisini kwake Vuga jijini Zanzibar. Mheshimiwa Hemed amesema mashirikiano kati ya Zanzibar na Umoja wa Nchi za Falme za Kiarabu ni ya muda mrefu, ambapo hatua ya kuanzisha ubalozi mdogo itasaidia kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia kwa maslahi ya nchi hizo, hasa katika kuifanyia kazi dhana ya uchumi wa buluu.
Wa UAE wamefungua ubalozi mdogo hapa Zanzibar na tayari shughuli zinaendelea, na tumepata fursa ya kubadilishana mawazo, na zaidi tumezungumzia namna ya mashirikiano baina ya maeneo haya mawili kwa maana ya Zanzibar na UAE. Lakini pia tumepata fursa ya kuangalia namna gani ya wawekezaji kutoka UAE watakuja Zanzibar kuwekeza katika maeneo mbalimbali. Amekuwa very much interesting na eneo hili la uchumi wa bluu, na wameahidi kutoa mashirikiano, na tayari ameeleza kwamba kama kuna miradi mingine ambayo tunahisi tunaweza kushirikiana nao basi wako tayari kutoa ushirikiano.
Aidha, makamu wa pili wa rais amemweleza balozi huyo kwamba Zanzibar imefungua milango yake kwa wawekezaji mbalimbali kuja kuwekeza katika sekta tofauti hapa nchini na kutoa wito kwa wafanyabiashara wa nchi hiyo kuitumia fursa hiyo kuja kuwekeza. Hivyo ametoa wito kwa umoja huo kutumia fursa hiyo kuja kuwekeza Zanzibar.
Kimsingi ameweka milango wazi kuona kwamba sisi tukiwa tayari kwenye mradi wowote ambao tunahisi wao wanaweza wakaufanya, basi tuwaarifu, na hawatosita kuchukua hatua zinazostahiki ikiwemo kutoa mashirikiano na kuleta wataalamu ambao wataweza kuja kuangalia kwenye maeneo haya.
Naye balozi mdogo wa Umoja wa Nchi za Falme za Kiarabu Zanzibar UAE, Balozi Saleh Ahmed Al-Hemeiri amesema hatua ya kuanzisha ubalozi mdogo hapa Zanzibar itasaidia kurahisisha ufanisi wa kazi za kibalozi na kwamba UAE ipo tayari kuendeleza mashirikiano na Zanzibar kwa lengo la kutimiza malengo ya pande zote mbili.
The time they asking me, we need to do something there. We need to invest. We need to help the people to work. You have many people educated here. Many people need to prove this for us. So we are here to work as a one team. As what you said, and I was going to talk to you about blue economy. Blue economy is also one of the priority for us.
Ali Kinasa, ZBC.